Mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa, bado tuko msibani kwa baba yetu marehemu Mzee Pembe. Tunafahamu ni kifo cha ghafla, kila mmoja kimemshtua na wala hakutarajia, na kwa bahati njema kidogo tumekutana na mtoto wake kabisa wa damu. Tutazungumza naye mawili matatu, atuambie kilichokuwa kikiendelea mpaka umauti wa mzee wetu. Kaka yangu, mambo vipi?
Na mimi naitwa Adam Yusuf Machoti, mtoto wa sita katika familia ya Mzee Pembe.
Poleni sana.
Nashukuru.
Ni msiba mzito na wenye maumivu sana. Siwezi kukuuliza umeupokeaje kwa sababu nafahamu umeupokea kwa namna tofauti sana. Lakini kwa ufupi tu, mbali na kuwa baba, Pembe alikuwa ni mtu wa namna gani kwa sisi tuliokuwa hatumfahamu?
Mzee alikuwa mtu humble sana, mcheshi kama alivyokuwa kwenye TV, na kwa naye alikuwa hivyo hivyo. Sio mtu wa hasira wala sio mkorofi. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi naye kama best tu.
Kama mtoto, najua una mengi ambayo utamkumbuka baba, lakini unaweza kusema ni maneno yapi ambayo alizungumza na wewe ambayo unaweza kusema yataishi daima katika moyo wako?
Alikuwa ananiambia katika mambo yangu yote ninayofanya niyafanye kiume, niwe jasiri katika kile kitu ninachokifanya, nipambane hivyo.
Watanzania na wapenzi wa Mzee Pembe kokote waliko, inaweza ni taarifa ya ghafla sana. Je, ni ghafla kama tunavyojua au kuna namna mzee alikuwa na maradhi labda kabla?
Hapana, kuugua sana. Aliingia hospitali jana, leo saa 10 jioni ndio hivyo akatotoka.
Sana.
Asante.
Tuna kipi ambacho unadhani kama mtoto tunatakiwa kumtendea haki Mzee Pembe? Tumkumbuke katika yapi hasa?
Katika kazi zake tu, kazi zake alizokuwa anafanya, watu waendelee kusupport hata kama ameshaondoka, watu waendelee kuonyesha support hivyo.
Kama moja kati ya watoto wa familia ya Mzee Pembe, umesema wewe ni mtoto wa sita kuzaliwa. Vipi mama bado yupo?
Mama yupo
Yeye yupo katika hali gani?
sasa hivi kidogo amepumzika. Hali yake sio nzuri kidogo.
Tunafahamu namna ambavyo Pembe ameishi na jamii. Mtaani watu wamezungumza kwamba alikuwa ni zaidi ya mwanajamii. Unadhani utofauti wa Pembe na wasanii wengine kuwa karibu zaidi na jamii ulikuwa unatokana na nini sana?
Yeye sio mtu wa kujipandisha wala sio mtu wa kujikweza. Alikuwa anaishi tu maisha ya kawaida kama unavyoona hivi. Lolote linalotokea mtaani yupo. Kwa hiyo alikuwa anaishi tu maisha ya kawaida, sio kwamba alikuwa anaishi maisha ya kistaa kivile, hapana. Alikuwa anaishi maisha ya kawaida tu.
Na funzo gani kwetu pamoja na ninyi kama watoto wake?
Funzo hapo, tuendelee kumwomba Mungu na tujue kwamba duniani kwamba tunapita. Hata kama utakuwa star, utakuwa nini, lakini njia yetu tu moja, tujifunze hilo.
Tulikuwa tunazungumza na mzee hapa, bahati njema akatupa taarifa kwamba kesho panapo majaliwa, mapema sana tutampumzisha mzee wetu karibu na msikiti hapo. Lakini alimtaja rafiki yake wa karibu, ndugu yake wa muda mrefu, Senga, kwamba yule si rafiki tu, ni ndugu na mmeshirikiana naye tangu mzee akiwa hospitali. Kwa upande wako kama mtoto, unamzungumziaje ama una lipi la kumweleza mzee Senga?
Cha kumueleza mzee kaondoka. Kwa hiyo asije akaona kwamba mzee kaondoka ndo na sisi ikawa tena kama ametuacha. Sisi tayari tushaunganishwa na yeye na mzee wametuunganisha. Kwa hiyo sisi tunajua yule pale naye baba yetu. Na hata mimi nikikutana naye nikimpigia simu tukiongea, naongea kama ninavyoongea na marehemu Mzee Pembe. Najua kabisa naongea na baba yangu. Kwa hiyo nachomwambia, kwanza namshukuru sababu yeye tangu jambo linaanza amekuwa pamoja na sisi, amefika mapema, amepambana, juhudi zake zote amezionyesha pale. Kwa hiyo kwanza namshukuru kwa hilo, pia asituache, Aendelee kuwa ndugu yetu na sisi tutafanya kama mzee Pembe.
Nadhani mzee Senga ni mtu wa namna gani, ukiachilia mbali urafiki wake na marehemu mzee Pembe?
Yeye naye sio mtu wa kujikweza, naye ni rafiki. Yaani ukiishi naye ni mtu rafiki, anapenda watu, hata sisi wenyewe anatupenda. Ukiangalia sisi wote familia yetu wote anatufahamu, sio kwamba ni mtu wa juu juu, hapana. Yaani mtu ambaye amejiingiza kabisa katika familia. Ni mtu wa namna hiyo.
Tumalize na hili. Nafahamu ni majonzi mazito na ni masikitiko kumpoteza mzee wetu. Umesema Pembe alikuwa ni Senga ni sehemu ya familia kabisa hii. Kama mtoto, nadhani tuna kipi cha kujifunza kwa aina ya urafiki ambao baba alikuwa nao pamoja na rafiki yake kipenzi mzee Pembe na mzee Senga?
Tujifunze kwamba tunapofanya kazi na mtu, usimfanye tu kama mtu ambaye mnakutana kufanya kazi ikaisha juu juu. Tujenge ukaribu katika kazi, katika matatizo, furaha na kila kitu.
Asante sana. Kwa mtu yeyote labda ambaye anatamani kuja kumsindikiza mzee wetu, tunafahamu ana mashabiki na ana watu wengi wanaotamani kumsindikiza panapo majaliwa kesho. Namna ya kufika hapa na utaratibu utakuwaje labda?
Mazishi hapa yataanza saa 7 mchana. Namna ya kufika hapa, kama unatokea Tandika, maana yake ukishafika pale Davis Corner roundabout, ukija mbele kidogo utakutana na reli. Ukivuka reli unashusha mlima unapandisha, utakutana na shule upande wa kulia. Kituo kinachofuata kinaitwa Chama. Chama hapo ukiuliza msibani wapi kwa mzee Pembe unafikishwa. Kama unatokea let's say Gongo la Mboto, utasogea mpaka kuna kituo kinaitwa Makangalawe Polisi. Napo ukiuliza msiba upo wapi utaelekezwa. Ukifika Biola ukiuliza msiba upo wapi utaelekezwa. Njia Panda ukiuliza msiba upo wapi utaelekezwa.
Asante sana kaka.
Nashukuru.
Poleni na Mwenyezi Mungu awajalie kheri, lakini pia awape moyo wa uvumilivu na mshikamano kwenye familia. Tupumzishe kwa amani mzee wetu.
Amina, asante.
Huyu ni mtoto wa mzee Pembe na kama alivyoeleza ni mtoto wa 6 kuzaliwa. Ameeleza namna ambavyo mzee wetu ameondoka, lakini ushirikiano wa mzee na jamii. Kitu kikubwa alichokisisitiza ni kwamba rafiki yake wa karibu na ndugu yake wa muda mrefu mzee Senga asiwaache, kwa sababu tayari wameshaungana na imekuwa familia. Lakini pia amemshukuru kwa namna ambavyo amejitoa katika kupambania uhai wa ndugu yake mpaka pale Mwenyezi Mungu aliporuhusu. Kubwa kuliko yote ni namna ya kuja kumsindikiza mzee wetu, na amesema mapema kabisa mida ya saa 7 shughuli za mazishi zitaanza. Sisi tunawatakia kila lenye heri, lakini pia na moyo wa subira kama familia, na tuendelee.